Naitwa Ramadhani Saleh.
Unaitwa Ramadhani Swalehe.
Ramadhani Saleh.
Kwa nini uko hapa studio kwetu saa hizi?
Nimekuja kwenye swala la ushindi
Wewe ulikuwa ni mshindi wa ushindi gani?
wa gari. Nilichagulia gari.
Ramadhani Swalehe, wewe ni mshindi wa gari, si ndio?
Yes.
Safi kabisa. Na pale pale.
Naitwa Asia Rajabu, ni mshindi wa mchezo Supa.
Okay, wewe ulishinda kitu gani?
Pesa.
Pesa, pesa tu, pesa.
Nilishinda milioni 10.
Safi kabisa. Unajua kuna pesa, kuna milioni 10. Haya mambo yanakuwa mazuri kabisa. Basi muda huu mtazamaji wa ITV, tukituruka kabisa mubashara kutokea hapa studio za ITV Mikocheni jijini Dar es Salaam. Leo tuko katika uzinduzi wa kampeni mpya kabisa kuelekea mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu wa 8 na mwezi wa 9, au sio? Naomba nikabidhi kwako Doli utuongoze kwenye kampeni hii mpya.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana kwa wote ambao wamechukua muda wao na kuja kufika hapa. By the way, kuna watu wengine hawaoni, lakini kuna ndugu zetu waandishi wa habari wengine ambao wamejumuika na sisi kwa ajili ya kuja kupokea habari njema ambayo tuko nayo kupitia Mchezo Supa, na hii ni kampeni mpya kabisa ambayo rasmi kabisa tarehe 1 mwezi wa 8 tumeitambulisha, lakini hapa sasa rasmi ndo tunakutambulishia wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi, na wewe mshiriki ambaye unashiriki kila siku Mchezo Supa, na wewe ambaye pengine haujafika hapa lakini umeshawahi kushiriki na kuchukua zawadi ya Mchezo Supa, basi usione kwamba ni mwisho wako. Unaweza kuendelea kushiriki na mambo mengine yakawezekana, kwani kuna watu wengine wanashinda mara moja na zaidi, si ndio? Lakini mimi kabla sijawatambulishia kampeni yetu mpya kabisa, natamani kujua kupitia kampeni yetu iliyopita ya Jichagulie, kabla ya hii sasa ambayo ni kubwa zaidi, natamani katika upande wa Jichagulie tunaye dada Asia hapa ambaye alishinda kiasi cha shilingi milioni 10, na yeye ni fundi, anashona nguo za kike. Alituambia nini ambacho anaenda kufanya, lakini ningetamani atuambie ili Watanzania wengine pia wavutiwe kwamba je, alichokisema kile amekitekeleza ama bado ipo kwenye process za kununua mashine na kufanya vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza ofisi yake kwa uzuri zaidi. Hebu tuelezee kwa upande wako.
Kwa upande wangu, nilipopata ile pesa, kuna nilivyovifanya kama kununua mashine na imenisaidia kulipa ada za watoto, maana na watoto.
Oh, nice.
Nimelipa ada na nipo kwenye process za kutafuta eneo.
Okay, asante sana. Mambo mazuri kabisa. Tukirudi kwa kaka Ramadhani, alituambia kwamba yeye of course ni fundi seremala. Yes, lakini pia alisema kwamba kupitia gari ile ambayo aliipata kupitia kampeni ya Jichagulie, atakuwa kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa ni vidogo vidogo, atakuwa anafanya delivery mwenyewe kabisa kupitia gari yake ambayo imepata kupitia Mchezo Supa. Tuambie jinsi vitu vinavyokwenda. Kuna urahisi sasa hivi unaupata, si ndio?
Ya kabisa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hiyo ya kuweza kuchagua gari, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani nikipate. Then nimekuja kupata kwenye mchezo Super kwa shilingi 1000.
Safi. Aha.
Wakati nimechukua ile gari, nimechagua gari, inanisaidia katika mambo yangu. Kwenda kwa wateja, kwenda kufuata oda kwa wateja, kwenda kuangalia kazi, aidha kupeleka kazi.
Okay.
Kitu ambacho kinaweza kuingia kwenye ile gari.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kupata gharama nyingine kuchukua na nini toyo sijui gari kwenda kupeleka mzigo kwa mteja.
Okay.
Nachukua gari yangu mwenyewe na fiti pale, nalaza siti zangu naingiza, mambo yanaenda kama kawaida.
Mambo yanaenda vizuri kabisa. Yeah. Tulikuwa tunataka kuona urahisi ambao washindi wetu wamepata kupitia kampeni yao ya Mchezo Supa ambayo ilikuwa inaendelea Jichagulie. Na sasa rasmi tunatangaza kampeni yetu mpya kabisa ambayo ya mwezi huu wa 8, slogan ni Jichagulie Zaidi. Unajua ukishasema jichagulie alafu ikawa jichagulie zaidi, ina maana kwamba kuna vitu vitakuwa vimezidi. Sasa haya, ngoja niwapeni wivu wa maendeleo. Kupitia mwezi huu wa 8 tumeongeza zawadi zaidi kupitia Mchezo Supa Jichagulie Zaidi, kwa maana ya kwamba mshindi sasa atakapopigiwa simu kwamba jamani, wewe ndio umeshinda kampeni ya Jichagulie, utapewa nafasi.
Yeah.
Sasa tukumbuke katika kampeni iliyopita kulikuwa kuna bodaboda 3, kulikuwa kuna gari aina ya Toyota IST, lakini kama haitoshi kulikuwa kuna shilingi milioni 10 za Kitanzania. Lakini sasa hivi pale kwenye bodaboda 3 pale kwenye bodaboda 3 tumeweka bajaji pamoja na pikipiki 2.
Yaani ukishinda unapata bajaji moja pamoja na pikipiki mbili. Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda Kibosi kwenye sehemu yako ya kuangalia angalia vijana. Inawezekana ukachukua pikipiki moja ukawa mwenyewe unaendesha, lakini pikipiki moja na bajaji ukawapa vijana wakuletea mahesabu, ama zote ukazitoa kwa ajili ya kuwapa vijana wakuletea hesabu. Kwa hiyo utapata bajaji moja pamoja na pikipiki mbili pale palipokuwa na pikipiki tatu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili katika upande wa gari iko, unajua gari ni kitu chenye thamani na hakiwezi kushuka.
Kabisa.
Pale kwenye sehemu ya gari utapata gari ile ile Toyota IST iko pale pale. Na lakini kilichokuwa kimeongezeka zaidi ni mbali na kuwa utapata gari, lakini gari hiyo itakuwa full service, full tank na bima ambayo imekamilika. Kwa hiyo ni wewe tu ukitaka kwenda Dodoma, kama umepata gari huko zako Dar es Salaam, wewe unatekenya tu funguo unaenda zako, kwa sababu una uhakika service imekaa mahala pake, full tank, bima haikusumbui au usimamishwi kokote. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kitapatikana katika zawadi hizo ambazo zimeongezeka. Na kama haitoshi, katika upande wa pesa taslim pale kwenye shilingi milioni 10 tumeona kidogo pale tuongeze ongeze kidogo, manake naona milioni 10 inawezekana unaweza ukapanga mahesabu yako, alafu mahesabu yako ukaona kama hayajakaa vizuri hivi, basi sisi tumekuwekea pale shilingi milioni 15. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kujichagulia utachagua option ya kwanza, bajaji moja yenye pikipiki mbili, kwa hiyo unapata bajaji na pikipiki mbili. Option ya pili, gari aina ya Toyota IST, na option ya tatu ni kiasi cha shilingi milioni 15 za Kitanzania. Na tumeona hapo zinatamanisha, hata nyuma yetu hapo tumeweka bango, mambo yanatamanisha, mambo yamekuwa mazuri, yameboreshwa, na ndio maana unaambiwa jichagulie zaidi.
Zaidi.
Hapo unaonaje ndugu yangu?
Kuamini kile ambacho kinaingia kwenye simu yake, kwa sababu unasema simu yake kumaanisha kwamba message za kampuni.
Okay.
Sio kila message inaingia kwenye simu yako na maana kwamba ni kweli anafanya. Lakini inapokuja neno la kampuni fulani unatakiwa uzingatie.
Okay.
Kama unavyoenda kubeti tu, unavyoingia kwenye masaa ya kubeti mipira au hujui unacheza na nani.
Ndio. Oh yeah, sure.
Yeah, sawa. Kwa hiyo ukishafanya hiyo, mimi nawashauri kwamba wasidharau kile ambacho kinafanyika katika mitandao ya kijamii, hasa kwenye makampuni.
Safi. Safi kabisa. Haina neno. Lakini hapa studio pia hatuko peke yetu, tuko na wanahabari tofauti kutoka vyombo tofauti. Naomba muda huu tafadhali, kama kuna mwanahabari yeyote ambaye tuko naye hapa, labda ana swali lolote.